Tutapitia upya maslahi ya kada ya walimu nchini.
Akawa na makosa kama mwalimu, ni wajibu wao chama cha walimu kumtetea kwa namna yoyote ile. Vinginevyo kungekuwa hakuna maana ya kuwepo chama, si ndio? Lazima wayabebe matatizo yenu. Lakini pia mmeimba hapa vizuri, Solidarity Forever, wimbo mzuri, lakini siujuagi mpaka mwisho, ila maana yake inajulikana. Na mimi sio muumini wa kuficha jambo. Kuna mwalimu mmoja wiki kama tatu hivi alikuja ofisini hapa, akaja akanieleza mambo mengi. Alikuwa na wenzie kama wawili watatu waliomsindikiza. Alipokuja alijitambulisha sijui nani, lakini kwa cheo yeye ni mwenyekiti wa chama cha walimu. Nikamwambia wewe ndio mwenyekiti wa chama cha walimu? Eh. Na huyu unayemfahamu Lea? Akasema hao ni CWT. Kwa hiyo kuna CWT na kingine. Akasema ndio. Kimesajiliwa? Eh. Nani kakisajili? Akaniambia mamlaka imekisajili na ni chama halali. Ni chama halali. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika kutafuta wajumbe wa chama hichi. Ehe. Kwa hiyo nikawa makini, nikampa attention ili nimuelewe vizuri. Kwa sababu unajua ni sawa sawa tumewahi kamata mtu mmoja hapa mjini, anajiita yeye ni DSO. Akasema yeye ni afisa usalama wa taifa wa wilaya hii hapa Tabora mjini. Sasa alipokamatwa ikabidi nimpe attention, nimsikilize, nimuelewe. Wewe ndio afisa usalama wa taifa wa hapa manispaa? Eh. Mbona namfahamu? Nikapata tabu. Nikamwambia hapana. Hebu ngoje kwanza polisi waje. Hebu imagine mimi ni mkuu wa mkoa, mtu anakuja anajitambulisha yeye ni afisa usalama wa taifa wa manispaa Tabora mjini. Mnaelewa hiyo? Ananiambia mimi. Tena amekuja ofisini. Eh? Nikasema subiri. Yule aliye, nikamuuliza aliyekuwepo amehamishwa lini? Nikapiga simu namuuliza nataka kupata uthibitisho. Nikampigia yeye naye mfahamu. Akaniambia nipo ofisini. Eh. Nikamuuliza upo ofisi ya wapi? Asema mkuu, nipo ofisini kwetu hapa manispaa. Anambia bwana, hebu subiri kwanza. Wakamkamata akaenda kujieleza huko. Alafu nakuta mtu ni tapeli tu. Kwa hiyo bwana alipokuja nikajiuliza, yani kuna rais wa chama cha walimu mwingine tofauti na Lea? Ananiambia ndio. Kiukweli ikabidi hasa nikamuita na katibu wangu, hebu njoo tumsikilize vizuri bwana. Nikasikiliza nikaelewa. Akaniambia wameanzisha chama kipya, wameona chama cha walimu CWT na kina jina lake nafikiri hakiendi vizuri. Nikamuuliza hakiendi vizuri kivipi? Akanieleza mambo mengi. Akasema ikiwemo namba 1 2%. Naambia kwa hiyo hichi ulichoanzisha hichi tunatoza 5,000. Namba 2 akasema kuna utaratibu wa kujengewa nyumba.
CWT haijengi nyumba. Nikamuuliza namjengea nani nyumba? Au upo utaratibu wa kujenga nyumba, sijui kifanyaje na vitu vingine. Upo utaratibu mtu akifariki akifiwa, sijui kuna nini, CWT haifanyi. Nikamwambia mimi sio mnafiki. Ambia ndugu yangu, wewe ni mwalimu eh. Tena bahati mbaya akaniambia na yeye alikuwa kwenye uongozi pale juu. Alikuwa kwenye uongozi juu pale. Ambia ulikuwa kwenye uongozi eh. Kwa hiyo umemeguka, manake unawamega walimu, mnaenda kuanzisha chama kipya. Akasema hichi ndo suluhisho. Nikamwambia brother, yani ningekuwa mamlaka yako leo wewe ungelala ndani, haki ya Mungu. Na nikamwambia ukweli, na sijui ilikuwaje ukapata usajili, ukasajili chama hichi. Yaani leo hivi mnajua hata uhuru wa nchi. Nilimwambia hivi, unajua hata uhuru wa nchi umeletwa kwa sababu ya muunganiko wa vyama vya wafanyakazi. Yaani ingekuwa ni hivi leo hichi unachoniambia hapa, tungepata uhuru wa nchi. Tulitegemea mtengeneze very strong organization. Unaniletea utani, unaniambia kwamba mmemeguka. Kwa hiyo akija mwingine aanzishe cha 2000. Mnanielewa walimu? Kwa hiyo akitokea mwingine aanzishe cha 2000 na yeye akatoka katika uongozi akaona maslahi yake hayakai vizuri, akaanzisha cha 1000. Kaambia kweli wewe msomi kabisa uliyekuwepo kwenye uongozi pale, baadaye udili na issue. Kuna issue inayoletea vimtazamo tofauti, dili nayo. Nikampa mfano. Tunavyo vyama vingi vya siasa hapa nchini. Nikamwambia, unaviona hivi vyama vya siasa? Eh? Unafikiri ni kwa nini havina nguvu? Au ni kwa nini baada ya miaka miwili kinaanzishwa chama kingine? Na kwa nini unafikiri ni kwa nini CCM haitetereki? Wana solve issues, hawaparanganyiki. Nani amewaletea tatizo kwenye chama cha walimu? Mtoeni, sio mwagae walimu hawa. Kama swala ni 2%, kaeni mezani, toeni 2%, ipi ambayo ni favorable? Mnaamua nyie kwamba kama issue ni 2%, tufikie mwafaka upi ili kila mmoja awe comfortable, sio kuanzisha chama kingine. Leo mlitakiwa muwe na nguvu kuliko chama kingine chochote kile hapa nchini. Mkiita hata mamlaka kesho imewafikia. Ngambia kwa namna hii hata mkuu wa mkoa hambabaishi nyie. Mtaitana pale tena, nikiwasikia naambia nisije nikasikia mmekanyaga hapa. Na hata si mtume OCD na mtume OCS wa kituo. Si ndivyo mnavyotaka? Leo kweli umekaa chama hichi chenye majengo karibia kila mkoa, kila wilaya, chama cha walimu, kuna mtu anasema eti hakijafanya. I say, nilichoka kabisa. Hivi wewe katibu wewe, si ulikuja unaniambia mkoa mmenunua magari matatu hapa nije kuyazindua, au sio wewe? Mlipewa, mmenunua michango hiyo hiyo. Hivi kuna wilaya chama cha walimu hakina jengo? Kuna mkoa chama cha walimu hakina jengo? Vyama vya siasa hivi mnavyoviona? Nilimwambia yule bwana, niambie hivi vyama vya siasa mpaka vinatafuta dola la nchi, Kuna jengo gani wamejenga hata hapa Tabora la mkoa? Hata Dar es Salaam pale Mwanza, basi nenda kwenye majiji Arusha, Mbeya, Mwanza, wapi wamejenga hata jengo tu moja? Na bado wanatafuta kuchukua dola la nchi waongoze nchi. Nyinyi mna majengo nchi nzima, mna magari kila wilaya, mmeajiri watumishi kila wilaya, mnawalipa mishahara mpaka watu wanapambana hapa. Nyewe walimu mwende pale chama cha walimu, mwe katibu wa chama cha walimu wa wilaya. Kweli sio kweli? Kwa nini? Mnalipwa vizuri, si ndio? Mna benki ya walimu very strong. Alafu kuna mtu mmoja mhuni tu anakuja anawavuruga, na nyinyi mnaona kweli eti hii tozo 5,000 itatusaidia mpaka ikatuziki. Nani kakwambia? Nani anaweza kajengewa nyumba kila mtumishi? Wapi hapo? Nchi gani? Nimeona niwaambie makavu muelewe, acheni habari hizo, mtu anababaisha hivi. Nani huyo? Nimewapa mifano mizuri, ni hivi vyama vya siasa. Chama gani kina jengo at least kwenye mkoa, ukiondoa Chama cha Mapinduzi? Nyinyi chama cha walimu, organization ambayo ipo strong, mmemanage kujenga kila mkoa, kununua magari kila mkoa na kila wilaya, mmeajiri mikoa yote, wilaya zote, mnawawakilishi makatibu na wenye viti na mnawalipa. Leo kuna mtu anakuja anawaambia, nilimsikitikia nikasema, bwana, yani mimi kwa sababu ni kiongozi wa serikali nakupokea, ila sikubaliani na wewe. Haya ni mambo ya ajabu ambayo naenda kuyaona katika karne hii na kwa umri huu nilionao. Walimu mnatakiwa leo mnaona hawa watu TAMISEMI, Utumishi na Utawala Bora, Wizara ya Fedha, Tume ya Utumishi wa Walimu, sijui nani nani, kuna laptop karibia maafisa hao karibia 10 na kwa ajili yenu.
CWT, wajibu na haki.